Sasa swali kubwa ambalo linaulizwa ni kuhusiana na Hassan Dilunga HD. Vipi, mbona haonekani, hajatajwa? Hii imekaaje Ahmed?
Ya, ni kweli Hassan Dilunga hajatajwa na taarifa yake rasmi haijatoka, lakini Hassan Dilunga amemaliza mkataba ndani ya Simba, na kabla ya kumaliza mkataba alipata majeraha, akaenda kutibiwa Afrika Kusini, upasuaji mkubwa wa goti ambao utamweka nje kwa zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo uongozi ukaona ni busara kutomwongezea mkataba, tumpe muda na tumpe sapoti wakati huu ambao atakuwa akijiuguza. Kwa hiyo taarifa rasmi ya Hassan Dilunga ni kwamba amemaliza mkataba na kwa sasa ni majeraha, anaendelea na matibabu. Akimaliza muda wake wa kujitibia, akirejea uwanjani, uongozi utaangalia nini cha kufanya, lakini kwa sasa yuko nyumbani. Sisi kama Simba tunamsapoti kwenye mambo madogo madogo kwenye matibabu yake, ili mradi aweze kurejea kwa haraka uwanjani.
Labda ni wazi imewekwa pengine na madaktari, ni muda gani atakaa nje, ni miezi mingapi?
Ya, kwa sasa anahudhuria, amefanya kliniki yake Afrika Kusini na anasubiri kurejea kwa ajili ya kufanya ile check up ya kwanza baada ya kufanyiwa upasuaji. Baada ya hiyo check up ile ambayo itadetermine ni muda gani atakaa nje, lakini kwa upasuaji ambao amefanyiwa, maana ni upasuaji mkubwa wa mguu, maana yake anaenda kukaa nje kwa muda mrefu zaidi. Sasa muda gani exactly itakuja kubainishwa hapo baadaye.
Lakini Wajina, katika kufurahi mlikuwa mnafurahi wote, na tunakumbuka kiwango kikubwa sana alikionyesha kabla ya kuumia. Wakati huu ameumia, mnaamua kutoa kuongeza mkataba na kumsubiri mpaka apone. Nadhani ni sawa
Ahmed, hii ni klabu ya mpira na sio hospitali. Unaowasajili na kuongezea mkataba ni wale ambao unakwenda kuwatumia uwanjani. Hassan Dilunga hawezi kutumika hivi karibuni, huna sababu ya kumwongezea mkataba. Tunachokifanya kama Simba, Dilunga ni kijana wetu, ametumikia pakubwa, na ndio maana tumekuwa tukiendelea kumpa sapoti wakati huu ambao anapatiwa matibabu.
bana. Shukran sana Wajina.
Asante sana.
Yaani hapo sasa kinachohitajika sana ni asali na mayai mabichi, kiini kile.
Ni kweli, ni kweli, ili sauti iweze kurejea.
Sauti irudi katika pahala pake. Haya bwana, kwaheri.